Bunge la kaunti ya Homabay sasa linahimiza serikali ya kaunti hiyo kuimarisha mbinu za ukusanyaji ushuru baada ya janga la Corona kutatiza sekta nyingi ambazo ni vitega uchumi katika kaunti hiyo. Bunge hilo limeonya kwamba huenda shughuli nyingi zikatatizika kufuatia ukosefu wa fedha na hata ufadhili wa miradi mbalimbali huenda ikagonga mwamba. James Latano anaarifu.
Kikao hiki maalum kilikuwa cha kujadili mswada wa kuongeza bajeti ya ziada ili kukwamua miradi mbalimbali zilizolemazwa na tandavu ya Corona katika kaunti hii. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya fedha Julius Gaya, huenda kaunti hiyo ikakumbwa na changamoto za fedha.
That the Department of Monitoring and Evaluation, that works under that office, should make sure that before they pay any contract, they must go and evaluate those projects, the contractors, that this time round will make sure if the money trickle down from the National Treasury, we'll be able to make sure that we pay the contractors in good time.
Asilimia kubwa ya miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa uwanja wa michezo katika mji wa Homabay iliyogharimu milioni 120 huenda isikamilike.
I want to thank the County Assembly, represented here by the chairman of the budget. Where is he? This guy is here. Today they have just passed the supplementary budget.
Isitoshe, bunge hilo limeshambulia serikali ya kaunti kwa kutumia fedha kulipa wafanyikazi hewa, jambo ambalo limechangia uharibifu wa fedha.
So we have set aside some good amount of money so that we can clear the pending bills. Once the pending bills are cleared with this budget, that the supplementary budget that we have just brought before the House today, then we are going to start on a clean slate. We are going to oversight and ensure that all the payments that are made are up to date.
Ijapo tandavu ya COVID-19 imeathiri pakubwa sekta mbalimbali katika kaunti ya Homabay, kupitishwa kwa bajeti hii ni mojawapo wa njia ya kurehemu sekta ambazo ziliathirika zaidi. James Latano kutoka majengo ya bunge la kaunti ya Homabay.